Pata.
Taka asitake timu ataleta. Taka yani, taka asitake timu ataleta.
Lazima timu hata pale jukwaani kuna mtu anakaa, wataacha kuleta timu, waache kuleta timu washuke daraja.
Sisi tushapita huko, nisikilize. Simba sisi tushapita huko.
Tunaomba mashabiki tumalize neno la mwisho.
Sisi tushapita huko.
Tunaomba mashabiki wa Simba. Bila Simba sio sisi na bila sisi sio Simba. Wote tushikamane kwa pamoja ili kuweza kuisongesha Simba yetu. Tusipokuwa sisi viwanjani wachezaji hawawezi kuperform vizuri.
Neno la taifa. Neno la taifa.
Neno la taifa, neno la taifa, neno la taifa, neno la taifa.
Neno la taifa. Neno la taifa jamani. Andani kamera. Neno la taifa. Wakitualika futari zao tunakula, viporo tunakula na wao tunawala.
Tunakula polo, tunakula na wao tunawala.
Jiandaeni.
Na wanashindwa kujua kitu kimoja, wanashindwa kujua kitu kimoja.
Mpanzu hatari. Yaani Mpanzu Messi, wana muuliza Mpanzu.
Sema Mpanzu, sema Ngariba, Ngariba, Ngariba.
Yule Ngariba, Mkangalombo, nisikilize bwana bosi, mfananishe Mpanzu na Ikangalombo na niuzi. Ikangalombo kwa bwana mbebea Mpanzu viatu.
Wewe usiwape siri, usiwape siri, usiwape siri. Ndio kwa mbeba viatu.
Kangalombo kwa anambebea Mpanzu viatu.
Sema pole pole.
Wewe mfananishe Mpanzu na Kangalombo.
Kwa hiyo level ya Ikangalombo ampati Mpanzu.
Mkangalombo mfagiaji. Akija Simba anafagia Mkangalombo. Yaani akija Simba anafagia, hawezi kucheza sisi tukikaa hapa.
Na hapo anashindwa kujua hizo ni 60% za kikosi cha Simba.
Umeona?
Hatujafika 70, 80, 90, 100. Tukifika 100 tunahamishwa ligi.
Msimu ujao sasa.
Wa.
Msimu ujao.
Ah, we, kamzungumzia Kibu.
Moja, msimu ujao.
Mandala, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kamzungumzia, piga makofi kwa Kibu, subiri kwanza.
Hiyo ishara unayoonyesha ni kwamba, subiri kwanza, subiri kwanza. Hiyo ishara ambayo Mandala anaonyesha ni kwamba Mayele anatoa Msimbazi.
Msimu ujao. Mpya hiyo. Ni hapa hiyo. Tunaruka hivi tu.
Alafu anashindwa kujua kwamba Kibu tayari ndo kashajifuta hivi.
Hii watu wanayo.
Unajua mtu akishajifuta hivi shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Sasa kila mechi Kibu kawaida yake kuosha.
Tushamaliza shughuli sisi.
Hata akiwa katikati ya uwanja anapiga yule mtu na atafunga tu. Nawaambia kabisa Kibu kajipata, Kibu kajifuta. Sijui alienda kuombewa au hajaenda kuombewa?
Yaani ngoja tuweke vizuri kidogo, tuweke vizuri maongezi. Unajua Simba Sports Club tunapoongelea sisi ni wakubwa sana kutoka Afrika Mashariki.
Kabisa.
Tanzania, yani hapa Tanzania sisi ni wakubwa sana. Kwa hiyo tunapoongelea Simba tutakuwa kidogo tuiheshimu, tuweke akiba maneno.
Nidhamu, nidhamu.
Ule uwanja wa Mkapa jamani, ilicheza Simba na Azam. Mimi mlikuwepo waandishi? Jibu, mlikuwepo hamjakuwepo? Uwanja ulifungiwa? Jibu swali, CAF alifungia uwanja. Kwa nini baada ya Yanga kupewa uwanja wao wenyeji, kwa nini ufungiwe? Unajua walifanya nini?
Walichimba chimba mashimo kibao.
Walichimba, wameweka matuta. Ndio maana CAF ameufungia uwanja.
Kafu kuchunguza uwanja una mashimo, kufukua fukua wakakutana na nini kile?
Una mashimo, na ndio sababu ya mechi kugairishwa.
Kuna vitu wakakutana navyo.
Haya, Yanga hao hao tena wanakuja Bunju kucheza na Simba, basi halina wachezaji. Kwa hiyo walitaka dabi ya basi kwa basi yagongane, ndio dabi yao walitaka iwe hivyo. Waulizeni, wao wanakuja basi haina wachezaji,
Ile basi walikuja kwa ajili ya kuomba msamaha.
Wanasema za ndani wao wenyewe kwamba siku mnaopeleka timu kwenda kufanya mazoezi ndani ya gari la Simba kulikuwa hamna hata wachezaji.
Walikuwa nani? Klipu zipo zinaonyesha wachezaji wapo.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unasikia issue iko hivi.
Nani?
Wachezaji wa Simba wamejipata. Sio lazima wapande kwenye ile basi jamani. Wana magari yao, wana magari yao.
Ngoja kidogo niwaeleweshe. Ngoja niwaeleweshe.
Alafu isitoshe Costa, zile Costa moja ilikuwa ya Kapombe, moja sijui kwa ya Zimbwe.
Jinchazi Ahoua hajazoea makomando.
Costa zimejaa, wamejipata wachezaji wa Simba.
Jinchazi Ahoua hajazoea makomando. Baada ya basi kuvamiwa, walijua Al-Shabaab wamevamia basi, wachezaji wakakosa amani, na ndio maana timu ikagairisha mechi. Hatuwezi kucheza nchi yenye uvunjifu wa amani. Kumbe makomando wa Yanga ndio sababu kubwa. Jinchazi Ahoua kaogopa, anajua nani hao? Al-Shabaab hao, kumbe makomando wa Yanga. Kwa hiyo msiwalaumu Simba kugairisha mechi.
Kuna mtu kanipenyezea anasema nguvu unazozipata baada ya iftari ya jana ya Yanga.
Ndio maana nimesemaje? Tunarudia, wewe hujakuwepo, tunarudia.
Tunarudia.
Wakitualika futari tunakula, viporo tunakula, na wao tunawala, na watakuja kucheza dabi, taka wasitake, tutafunga kamba tunawaleta.
Tunakula. Tunakula na wao tunawala.
Na iftari ya Simba lini?
Wasipoleta timu
Ipi? Sasa tuweke futari, futari kama mtu anakula kwake.
si iftari yetu waende wakapande gari la bure kwenda Morogoro.
Kwani si futari za nini? Futari si za nini? Kila mtu anakula kwake, futari si za nini? Watualike tena, tunakuja kama kawaida.
Amsusi.
Hatu sisi tusia nini sisi? Sisi mnatujua vizuri.
Supu tulienda kunywa.
Wanatujua si vizuri sisi.
Supu tulienda.
Waalike hivyo hivyo.
Iftari tumeenda.
Waalike tu. Waendelee kutualika, sisi tunakuja.
Wakiweka tena sio wakiweka si nini, kupanda si nini tunaenda.
Unstoppable ndo sisi hapa.
Watakachotualika tunaenda. Hatuachi, wasi tuache. Wakisusa sisi tunakula.